Two term. Ndole two term. Two term. Two term. Na mimi ni mfupi lakini huwa naona mbali. Mimi sijawahi kuwa kwa upinzani. Unajua inzi lazima akufe, lakini nategemea inzi atakufia wapi. Ile inzi iko na akili inakufia kwa maziwa. Ile inzi mjinga inakufia kwa choo. Mimi haki ya Mungu siwezi kufia kwa choo na kufia kwa maziwa. Na nyinyi pia nataka mkufie kwa maziwa, si namna hiyo? Ndio hii mahali yetu iende mbele. Mheshimiwa, nataka kwa tutakushikilia ili tufanye nini? Hii eneo iweze kupata maendeleo. That is why we are saying that let us give Mheshimiwa William Samoei Ruto a second chance to transform this country called Kenya. Lazima niendeze injili ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na sisi hatusemi Mheshimiwa William Samoei Ruto wamchague tu kwa sababu ya sura yake ama vile anakaa, ni kwa sababu ya yale tumeona. Najua hesabu ni ngumu. Hata mimi kwa shule ilinisumbua, lakini kweli ukiangalia hao watu wamesimama na Mheshimiwa William Samoei Ruto wanaweza kumshinda jameni.
Leo tunataka na itazidi kuja ikiwa tutakaa kwa serikali. Kwa hivyo nawaomba watu wangu wa Imbiakalo, tukae kwa serikali. Sisi tunataka tuwe na sauti kwa serikali, na hiyo itakuja tu ikiwa mtatupatia pia MCA wa UDA.
Uhuru Kenyatta, you are a retired president. Please give Kenya peace that it deserves. Hiyo ndio tuna heshima. Ofisi ya rais lazima iheshimiwe. Ile machafuko imekuwa Kakamega, na mimi mtoto wa pasta nasema ukweli. Uhuru, you are the part of the sponsors. Na tunataka serikali ya William Ruto to investigate the retired president. Tunajua hawa vijana wanatumiwa tu. Hawa vijana ni watu wa kusonga mbele kweli. Mirengo ni miwili. Either uko kwa serikali ya William Ruto kwa maendeleo, ama uko opposition kwa Munyoro na Uhuru Kenyatta ya kusabotage. Nyinyi watu wa Malava mtasimama na Ruto.
2027, na hata sisi Mulembe Nation ama Western Region tukitaka tuonje uongozi wa presidency wa hii nchi, tusimame na William Samoei Ruto 2027 akichukua tamu ya pili. Unauliza nyanga? Unauliza nyanga? Na tukiwa ndani kama Mulembe Nation, tukienda 2032 tuko na watoto wetu, kwa sababu tutakuwa kwa meza, tutakuwa na negotiating power because we have the numbers, they have the ambition. Tukifika hiyo wakati, hata watu wengine sahi wakitaka kuwa deputy president, hata sisi Mulembe Nation tunataka deputy president. Dalaka ya bulai. Watu wengine wakisema 2027 wanataka uongozi, hata sisi tunaambia William Samoei Ruto 2027 hata sisi tunataka deputy president. Na tumemsaidia term 1, term 2 tunamsaidia without condition, lakini 2032 tumpe condition arudishe mkono.
Na wewe Eugene Wamalwa sasa mnaanza kushikana na Uhuru Kenyatta, mnataka kuharibu uongozi wa nchi hii, uongozi wa William Samoei Ruto. Na sisi tutasimama na watu ambao wanatusaidia kupata maendeleo kama jamii ya mkoa wa Magharibi. Wewe Uhuru Kenyatta ulidanganya Raila Amolo Odinga utamfanya rais. Raila akienda ku campaign, wewe unakaa State House unakunywa pombe. Au kumsaidia? Mimi nilisimama na chama cha ODM. Wewe Uhuru katuambia utatupatia pesa tu campaign, hata shilingi moja haukutoa. Sasa umechukua vijana wetu, unawadanganya, unawakombolea ndege hapa na pale, wafanye mikutano, watu wapigane, watu wauane. Na mimi naambia DIG, weka kaza kamba. Hii mikutano ambayo watu wanafanya, nataka mikutano ya amani kama hii. Wamama wametulia, wameketi chini, watu wanaongeleshwa. Lakini mikutano ya fujo, mikutano ya kupigana, nataka ukaze kamba umalize ya watu kabisa.